Well, and to our Muslim brothers and sisters, we celebrate you. And various stakeholders from Bungoma County have asked the government to prioritize the provision of free sanitary pads in schools. Speaking during the International African Child Celebrations that was held at Sikata RC Primary School in Kabuchai constituency, the community director of an NGO focusing on Children Initiative for Positive Change, Cleophas Muyelele, said the move will keep the girls in school and curb the triple threat.
Tutaendelea ku address the issue ya sanitary pads ili education iendelee katika our community. Sawa sawa. Na kwa hivyo tunapokaa hivi tunasema kwamba tuendelee kuona sanitary pads. Mwalimu na walimu wote wenye wanasikiza, wakati zinakuja, tafadhali, kama hamjui watoto gani hawajiwezi, uliza Friends of Watoto. Tuko na watoto wenye tunajua hawajiwezi, na tusipowapea kwa Kiswahili wanasema ni sodo ama nini? Sodo. Hey, mnaita nini? Basi msipopea wasichana wetu sodo, tutakuwa tunawahakikisha kwamba hawakuji shuleni. Yaani sanitary pads. So tunaendelea kudemand na tunaendelea kusimama kwa sababu we believe time is now. Tunataka tuachane na ile story yenye tulikuwa tunapeana. Ni wakati wa mitandao. Tutapiga kelele na tutawaitisha na tutawaomba kwa heshima na tutahakikisha siku nyingine kama hatutapata na tunasikia inakuja, tutasanya watoto wa Kiafrika kama vile ilivyofanyika South Africa, na nasema kwamba we still demand for quality education in our rural place. Si inawezekana? Quality education? Quality education.